Sky Victor Kanyari ameweza kuambia watu kama Tash aliweza kupiga mamake na chupa ya pombe. As all of you are saying, that information should be handed to DCI, not the online gossip channels. So my guys, sisi hatuna budi ilhali kuendelea kusikiza side zote za story. Coming from a journalistic point of view, naangalia hivi and I sympathize with Sky Victor because someone is controlling Sky Victor. Someone is telling Sky Victor what to say, at what time, and remember, whatever she is doing, imagine munaingia social media mnaanza kuforce mtoto kuongea hizi vitu zote because mnataka kujitetea, because you want to clean your name. That is not cool. That is not good. And may the soul of Betty Bayo continue haunting you because wewe Tash, kwanza you disappointed Betty Bayo. Tuanzie na hapo. Hiyo sitakosa kusema because all this time tunaambiwa watoto ati walikuwa wanajua wewe hati ulikuwa nje ya nchi. You are not. Hakuna labda si ulikuwa Uganda ama utuambie ulikuwa Tanzania. So unataka kutuambia ulikuwa UK ama US alafu ukafly in magically within 6 hours. Unatuona sisi madonzi nini? Okay, my guys, according to what is out there, Tash alikuwa in the country. Tash alikuwa kwa klabu Kilimani. And for those particular people who saw Tash, I want you to come out there, do video and provide evidence kwa karatasi tuone huyu ni Tash alikuwa kwa Kilimani, alikuwa na kunywa pombe because she was disappointed. You know she failed Betty Bayo so much because niambie another artist ni alikuwa anapeleka ati Betty Bayo hospitali and Betty had a husband. Oh my God. The husband was in the country. Alikuwa anapigiwa simu hivi na wasanii, hakuwa anashika. Why? Tuache kujifanya at each and every particular point, oh, you know, Tash is a very good guy. He is not. If he was a good guy, he could not have failed. Lakini sasa Tash is controlling Sky Victor. Sasa wewe umeanza kuchokora watoto, unataka watoto wafanye hii na hii. You know, this particular moment, I know Sky Victor is a fellow content creator, but she cannot continue being on social media right now. Right now, she is mourning. Alafu wewe uko hapo unamforce do this particular video. Sasa hii nimeona umemforce afanye hiyo video ili aambie anaenda vacation Naivasha. So ati walikuwa wamepatia options mbili, waende kuona Mount Kenya ama waende Naivasha. Wakachagua Naivasha, which is okay. I agree with everything, but nyinyi hamuoni manipulation. Manipulation is like a disease. Wengine wataiona, wengine hawatawaiona. Anyway, ladies and gentlemen, today it's on 24th, on a Monday, November 2025, saa moja na dakika 16 East African time, as we are recording this particular whole episode. My guys, how are you doing? Good morning from wherever you are watching us. Leo sasa, watu wangu wa power, I have come out to address the nation. And the reason that I'm coming out to address these particular people is because I have seen some loopholes in the case of Betty Bayo. There is a lot of controversies, and some of these particular controversies are being used to paint some of celebrities vibaya, wengine wanapaintiwa vizuri. It is okay, but I did predict nikasema this is going to be the downfall of some of the celebrities because they love using drama and love using other people's burial to make their name greater. Wanakanga mawaziri wa mazishi na matanga.
I have to say it. A lot of you are afraid to say this on a camera. But I'm going to say it. I'm a journalist. I need to be fair. I have to listen to both sides of the story and listen. What is this that I'm hearing? I'm not controlling the narrative. I want the narrative to control itself. So, kuna makatili wametumwa kujaribu kutengeneza narrative. Sasa niliona kwa account ya Betty Bayo ya Facebook iko active. Alafu kwa hiyo account wakasema, "Oh, you know what? Let us thank the German Shepherd for doing an amazing job. It is Sky who gave the German Shepherd this particular job of controlling the crowd and managing seats." A German Shepherd. Kuna kitu hamukuambiwa. That German Shepherd, huyo Chihuahua, anaitwa Chihuahua. Chihuahua alilipwa 1.5 million to organize the burial. 1.5. Ati alilipwa cash cash. She did an amazing work. Watu walikuwa wanapangwa mahali wanakaa, lakini kiherehere nyingi ilikuwa ya nini? Kupiga watu makofi kwa event ilikuwa ya nini? German Shepherd, si utulie, kaa place yako. Oh my. Saa zingine ni kama mnatakanga kufanya watu wa jam. Okay. Mtu alikuwa na kiherehere mazishi ya yenye. Siagoje mazishi ya kwake by the way. Should we still discuss these particular things? Wanja, who gave you this particular opportunity ya kushinda ukilecture wa Kenya? Huyu German Shepherd anakuanga bitter sana in fact. Alikuwa anapiga watu makofi kwa mazishi sio yake. Kwa nini? That was quite disgusting. Kwanza alipiga content creators. Ati you should not be recording this. Okay. So, why were you recording? Huku wanataka wengine wa record, but you were recording. You wanted to be the controller. Usilete drama zako na beef zako kwa mazishi. It is not going to work. Tena, unapatiwa leadership for 3 hours. Unakalia kila mtu. You know that's bad. That's not good at all. It should never even happen. I'm so disappointed with these particular content creators. Yani unapatiwa opportunity kidogo, unaanza kukanyanga watu mapua na masikio. Ai. Ah,